Karibu tena mtazamaji. Hofu imeibuka kuhusu kuchipuka upya kwa magenge ya uhalifu nchini, huku sasa naibu rais Rigathi Gachagua akiamuru oparesheni kuanzishwa dhidi ya wanachama wa kundi la Mungiki maeneo ya Mlima Kenya. Haya yanajiri huku washukiwa watano wakikamatwa kaunti ya Mombasa kwa tuhuma za kushiriki magenge haramu. Hassan Mugambi anaarifu zaidi.
Ni katika eneo la Mathira, kaunti ya Nyeri, ambapo naibu rais Rigathi Gachagua alihudhuria mazishi ya mamake aliyekuwa mbunge wa Mathira Peter Wiru alipotoa amri kwa vyombo vya usalama kuzindua operesheni dhidi ya wanachama wa kundi haramu la Mungiki linalodaiwa kurejea shughuli zake eneo la kati ya taifa hili.
Mwenye supermarket aende kutafuta vijana atiwalinde duka yake, asihangaishwe na vijana wa hiyo kundi haramu. Kwa nini waende stage waanze kuchukua pesa ya watu ya matatu na wewe iko? Can you make sure, please, that people are able to do their work without disturbance from those young men?
Gachagua akisema kuwa operesheni hiyo inafaa kufanyika katika maeneo yote yanaporipotiwa kurejea kwa shughuli za Mungiki na sio tu kaunti za Mlima Kenya.
Sisi tuko biashara.
Haya yanajiri huku maafisa wa polisi katika kaunti ya Mombasa wakiwanasa wanagenge waliorekodi video hii na kujigamba jinsi walikuwa wamewaibia Wakenya. Vijana hawa Vincent Ochieng, Shadrack Ochieng, Felix Otieno, Salim Ali na Shafi Yusuf wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho, huku maafisa wa polisi wakitoa wito kwa wananchi waliopoteza simu na bidhaa nyingine za kibinafsi kujiwasilisha katika kituo cha polisi cha Central Mombasa.
Imezima kidogo inafanya. Mwenye hii koti tafadhali.
Na jijini Nairobi, wabunge wanawake wameshutumu vikali magenge yanayohangaisha wanawake nchini. Wabunge hao wanaozidi kutoa wito kwa maafisa wa usalama kumchukulia hatua kali utingo aliyeonekana akinyanyasa abiria wa kike, wanadai kuwa wanawake wamekuwa waathiriwa wakubwa wa magenge nchini.
Tunataka security ipatiane kila pahali. Sisi ni wamama, Tunalilia wale vijana wetu ambao ni wazuri wasivurutwe waingizwa kwa hizo grouping, na ndio tunakuja hapa kuongea kusema ya kwamba we have to stop this madness.
Kwa upande wake, waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki amewaonya wanasiasa katika kaunti sita za kaskazini mwa bonde la Ufa dhidi ya kuingilia operesheni inayoendelea ya kisiasa kwa kuchochea makundi ya vijana katika eneo hilo.
What we are not going to allow is any person trying to meddle with the security operations or trying to direct operational matters, including the operations of the National Police Service. That is a preserve of the National Police.
Kindiki alisema haya akiongeza kuwa ujenzi utakaogharimu zaidi ya milioni 100 ya madarasa katika eneo hilo utaongozwa na wanajeshi wa KDF na shirika la NYS, huku vijana wa maeneo hayo wakitarajiwa kupata ajira mijengoni. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.